Kwa nini unajiuliza kila siku kwamba hivi ni kwa nini watu wana kila kitu, wana mali, wana magari, wana nyumba, pengine hata wana nguo kukushinda wewe, wana viatu kukushinda wewe, wana pesa kukushinda wewe, wana connection kukushinda wewe, lakini wewe huna chochote. Nikisema chochote namaanisha huna chochote ambacho unaweza ukatoka nje ukajigamba nacho kwamba hiki sasa ndio kitu changu. Lakini watu hao hao ambao wana kila kitu wanakukandamiza wewe ambaye hauna, yani wanakushusha, yani wanakufanyia vitu vibaya mpaka unajiuliza hivi kwa nini? Mbona kama pesa wanazo kunishinda mimi? Mbona kama labda nguo wanazo kunishinda mimi? Mbona kama connection wanazo kunishinda mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi nikiwa nacho hata kidogo wao wanakasirika? Yaani au kwa nini mimi nikionekana mimi wao kwao inaonekana kama mshindani wao? Ni kama wanatamani kukukamata wakutie mateka kwa sababu wanaona kama wewe ni mshindani wao. Lakini kila ukijiangalia, you have nothing compared to wao. Leo ndio nimepata jibu. I was just reading my Bible mchana. Do you know kwamba Sauli alikuwa anamwonea wivu Daudi? Do you understand that? Na Sauli kwa kipindi kile alikuwa, kwa kipindi kile ni mfalme, lakini kwa kipindi hiki ni kama tuseme Sauli
Alikuwa kama rais, kama sisi ambavyo sasa hivi tuna rais, lakini Daudi
ni raia mmoja tu ambaye ametokea labda kuokoa sehemu au labda kuokoa watu. Yes, hivi ndio ambavyo alikuwa Daudi. Daudi alikuwa ni raia tu, hakuwa polisi, hakuwa mwanajeshi, hakuwa nani. Alifanya tu kitu kama tunasema hilo, alikuwa hilo, alikuwa shujaa. Tutolee mfano kama Tanzania, kuna yule kijana ambaye alisaidia ndege ilivyokuwa imeanguka, samahani kwa kukumbushia hiki. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi kwamba aliwaokoa wana wa Israel nini? Kwa Goliati. Na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Daudi sasa, kwamba Daudi alikuwa tu ni raia wa kawaida ambaye alifanya kitu ambacho kilionekana ni cha kishujaa. Lakini Sauli alikuwa ni mfalme, mfalme ambaye anamiliki nchi, ambaye anaongoza nchi. Lakini mfalme huyo huyo alimwonea wivu Daudi. Can you imagine? Bado utajiuliza kwa nini? Okay, fine. Kwa usiyejua ni kwamba Goliath ni mtu ambaye alikuwa anatesa sana wana wa Israel sana sana. Ukianzia sura ya 15 soma Biblia uje huko mbele. Lakini siku moja Sauli akasema kwamba nataka mtu ambaye ataweza kumuua Goliath, nitafanya. Alisema atampa utajiri mwingi, atamtajirisha kwa utajiri mwingi, halafu pia atampa binti yake. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari kuanzia mstari wa 25. Inasema, na watu wote wa Israel, tuanzie mstari wa 24, na watu wote wa Israel walipomwona yule mtu wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israel wakasema, je, mmemwona mtu yule aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israel. Basi itakuwa mtu atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israel. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu hivyo hivyo wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atayemuua nani? Goliati. Kwa hiyo Daudi akaenda pale kwamba yeye anaweza kumuua Goliati, wakamvaisha mavazi ya kijeshi, utasoma kwa muda wako, wakamvalisha, lakini akasema anashindwa, hawezi kwenda nayo. Kwa hiyo nini ambacho kilitokea sasa after pale? Kilichotokea kwamba Daudi alifanikiwa kweli kumuua Goliati, lakini alipofanikiwa kumuua Goliati, watu wakawa wanamsifia Daudi kwamba Daudi, sura ya 18 sasa kuanzia mstari wa 7, na wale wanawake wakakatiza wakicheza wakisema, baada ya Daudi kumuua Goliati, kwamba Sauli ameua 1000 na Daudi ameua makumi elfu. Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno hayo yakamchukiza sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa 1000 tu. Kwa nini tena? Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Unaona, kilichomfanya Daudi amwonee wivu Sauli ni maneno ya watu na sio kile alichokisema Daudi. Unaona? Lakini ukiendelea hapa chini nasema, ikawa siku ya pili yake leo mbaya kutoka kwa Mungu akamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye ila amemwacha Sauli. So unakuja kugundua kwamba Sauli alianza kumwonea wivu Daudi ni kwa sababu tu ya maneno ambayo yeye anayahisi, lakini sio kweli. Na alimwonea wivu pia Daudi ni kwa sababu aliye ndani ya Daudi ni mkubwa kuliko alivyo navyo yeye vyote. Yeye alikuwa ni mfalme ambaye anamiliki vyote, makasri, manini, yote anamiliki, anatawala nchi, yeye ndiye anayetoa amri kwamba hiki kifanyike hivi, hiki kifanyike vile. Lakini Daudi alikuwa hana chochote isipokuwa nini? Isipokuwa Mungu. Isipokuwa nini? Narudia, isipokuwa Mungu. Daudi alikuwa hana chochote isipokuwa Mungu. Na Sauli alilijua hilo kwamba Daudi hana vitu vyote nilivyo navyo kama mimi, kama mfalme kama mimi. Lakini Daudi anaye Mungu aliye ndani yake ambaye ni mkuu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo Sauli alikuwa anajua kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana akitaka kumhamishia Daudi muda wowote anafanya. Soma Biblia yako kwenye Zaburi 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Sauli alichojua ni kwamba yeye ana vile vya Bwana lakini hana Bwana. Kwa hiyo Daudi mwenye Bwana anaweza akampa, Mungu anaweza akampa vyote hata kuzidi alivyo navyo Sauli. Kwa hiyo na wewe swali utakuwa unajiuliza, kwa nini watu wanakuonea wivu wakati wewe una kitu? Hawakuonei wivu wewe, sio wewe. Kile kilichopo ndani yako ndicho ambacho wanakionea wivu. Unajua kuna kitu ambacho nimekuja kujifunza kwamba watu huwa wanajua kwamba sisi tutakuwa wakina nani hata kabla sisi hatujajua kwamba sisi tutakuwa wakina nani. Nimeongea haraka sana eh? Biblia inasema mimi ndiye nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo, Isaya 46 mstari wa 10. Kwa hiyo Mungu anaweza akatangaza mwanzo wako hata kabla wewe hujajua. Anaweza tu akatokea mtu akamwambia, "Hey, ni wewe ninavyokuona baadaye utakuwa mwanasiasa mkubwa sana." Hicho tu kawakasirisha watu kwa sababu ni kweli wao wanaona hivi lakini wewe huoni. Hivi unaona kabisa siwezi, lakini watu kweli wanaona. Kama mmoja amesema, watu wanaona. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanamsifia Daudi kwamba Daudi ameua makumi elfu kwa kumuua Goliath, ni kweli Daudi alikuja baadaye kuwa mfalme ambaye aliua makumi elfu zaidi na zaidi zaidi hata ya Goliath. Kwa hiyo wewe unaweza usijue kwa nini watu wanakupinga sana. Hawakupingi wewe, wanapinga kile kilichomo ndani yako, kwa sababu wao wanakiona hata kama wewe hukioni. Atakuja tu mtu akakwambia, hey, yani ninavyokuona wewe Mungu wangu, yani naona kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Utajiuliza kwa nini mimi, kwa nini wewe? Hapana, si kweli. Watu wanaona. Yes, watu wanaona. Haujawahi kukutana na mtu ambaye ni unakuta upo mtoto mdogo, mtu akwambia, huyu mtoto akija kuwa mkubwa huyu atakuwa baraa. Yaani unajua mtu akwambia atakuwa baraa kweli kweli. Yaani atakuwa mtoto fulani hivi. Na kweli unakuta mtu anakuwa anatana out kuwa mtu yule ambaye watu walisema. Kwa hiyo you too you have to believe kwamba sio kwamba watu wanakuonea wivu labda ni kwa sababu ya shape yako, au ni kwa sababu ya sura yako, au ni kwa sababu ya macho yako, au kwa sababu tu labda kwenu mko kitu fulani, au labda wewe unahisi mbona nini. It's not about that. Watu kwanza hawajali kuhusu status, kuhusu nini, kwa sababu watu wote tunajua kwamba pesa hazina mmiliki. Kwa sababu kama pesa zingekuwa na mmiliki, basi tungekuwa tukitoa 10,000 dukani, unarudishiwa chenji yako, unarudi na 10,000 yako nyumbani. Lakini ukitoa 10,000 dukani, kama kuna mtu amekuja kutoa pesa, wanampa ile 10,000 yako, anachanganya kama ni 20,000, wanampa 10,000 yako, anachanganya, wao wanakupa chenji aliloleta mtu mwingine. Kwa hiyo watu wote wanajua kwamba pesa na mali havina mmiliki sahihi. Anayempa mtu hivyo vitu ni Mungu. Wanachotaka ni kile ambacho Mungu amekupa wewe kumiliki. Ni yule mmiliki, watu ndivyo wanavyotaka. Lakini sio kila mtu ambaye Mungu anaweza kukaa ndani yake. Kwa hiyo watu hawafight na wewe eti kwa sababu tu unahisi sababu zako binafsi. Watu wanakuonea wivu, watu wanaona wivu kwa sababu wanajua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na wao Mungu amewaacha. Kwa hiyo kama Mungu yuko pamoja na wewe, una access ya kuzungumza chochote na Mungu na Mungu akakujibu. That is the point. Usione tu kwamba mimi jamani wananiona hivi, I don't know. Yaani nikivaa wanakasirika, nikipendeza wanakasirika. Yaani jamani kati wenyewe wana mashape. Yaani hawana shida hata na nguo zako, nikwambie. Yaani hawana hata shida na hivyo viatu vyako unavyoishi navyo. Hawana shida watu na hivyo viatu vyako. Wana shida na kile Mungu ambacho ameplace ndani ya moyo wako. Hicho ndicho ambacho wana shida nacho. Kuna andiko linasema kusoma kwenye Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kigeukapo mtu hufanikiwa. Hawana shida na nguo zako, watatumia nguo zako kukandamiza, lakini ukweli hawataki kile kipawa chako kichipue. If you don't know, then you don't. Yaani hawana shida. Utasema jamani mimi, yani nikivaa tu kidogo wananikosoa. Wanafanya vile ili kukushusha ile self esteem yako, self confidence yako, kwamba usiamini kwamba wewe ni wa thamani, usione kwamba unaweza ukainuka. Japo wao wana kila kitu, lakini wana Wanajua kabisa kwamba wewe unavyo vyote, sio tu kila kitu. Yaani wewe unavyo vyote kwa sababu unaye Mungu. Wanajua wewe unacho hicho kipawa kwamba kikigeuka muda wowote ule unaweza ukatumia kama silaha. Unahisi kwa nini Herode alikuwa anampinga sana Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, mpaka anaanza kuwaua watu, anafanya nini? Anaua watoto wadogo. Unahisi kwa nini? Sio kwa sababu tu Yesu alikuwa ni sababu ni mtoto wa Yusufu. Kwa sababu kile kilichokuwa ndani ya Yesu kilikuwa ni kikubwa kuliko hata vile alivyokuwa navyo Herode. Unaona? Kwamba sio kwamba alikuwa anagombania kile cheo, hapana. Alijua kabisa kwamba Yesu atakapokuwa mkubwa atafanya makubwa kuliko hata yeye aliyokuwa ameyafanya kwenye nchi yake. Kwa hiyo na wewe watu wanakuonea wivu, wanapigana na wewe, sio kwa sababu una shepu mbaya au una macho mabaya au una sijui una nini mbaya kama wanavyokuambia. Hapana, wanajua kabisa una kitu cha thamani ambacho Mungu ameplace kwenye maisha yako, ambacho kikichanua tu ukoo wako mzima umeshamili, ambacho wanajua kwamba kikichanua tu marafiki zako wote wamefanikiwa, ambacho wanajua kwamba kikichanua tu kwenu njaa imeisha, kwenu mambo ya uchawi uganga yameisha. Wanajua, lakini wanafanya yote hayo kwa sababu hawataki kichanue. Tunamwona hapa Sauli kwamba alikuwa anataka kumuua Daudi kwa sababu alijua kabisa kwamba Daudi kuna siku atakuja kuwa mfalme. Alikuwa anajua, japo Daudi yeye hakujua. Unajua Daudi alivyokuwa amepakwa mafuta, hakuambiwa kwamba utakuwa mfalme. Alipakwa mafuta, mpaka mafuta tu wa Mungu, hakuambiwa kwamba atakuja kuwa mfalme. Sijui labda kama nimesahau, lakini hakuambiwa na Samuel kwamba huyu ndio mfalme. Hakuambiwa. Kama nitakuwa nimesahau nitasema kwenye comment, lakini niliposoma Biblia hakuambiwa, alipakwa tu mafuta kwa sababu alikuwa ni kijana kadogo, kaka kameendelea na shughuli zake. Kwa hiyo wale ambao wako nje ndio wanaona, wewe huoni. Haujawahi kukutana na mtu anakuambia tu, jamani wewe dada una hekima. Mimi nimeshawahi kukutana na mtu, alikuwa ni rafiki yangu 2016. Amewahi kuniambia, hivi unajua kwamba wewe ukifungua ofisi ukawa unashauri watu, hivi unajua watu watakuwa wanajisikia vizuri sana. And I was like, kwa nini niwe mimi sio wao? Akasema sijui tu, I see something in you. And I was like, no, I don't, and I don't want that. Lakini nakuja kugundua kwamba mimi nilikuwa sijui, ila yeye aliona. Kwa hiyo watu wanajua, hata wewe kama hujaijua, watu wanajua. Ila unaona kwamba watu wakishajua, ili kwamba kile kisichipue, ndio maana unaona wivu, unaona hila, unaona nini. Na ndio maana unaona Sauli hapa alikuwa anataka amuue Daudi kwa sababu alijua kabisa kwamba akimuua Daudi, kile ambacho kiko ndani ya Daudi hakiwezi kuchipua. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, usije ukakasirika. Biblia inatuambia kwamba Sauli, mstari wa 12, Samuel wa kwanza sura ya 18 mstari wa 12, kwamba Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa hiyo Sauli alijua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na Daudi, yeye hayuko pamoja naye. Kwa hiyo watu wana fight na wewe sana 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 sana, kwa sababu wanajua kabisa kilicho ndani yako ni kikubwa kuliko hata kilicho ndani yako. Hey ladies, I'm Tabitha. Bye. See you next time. Nawapenda sana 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 sana. Lakini ukumbuke kitu kimoja, hata kama huna pesa, huna mali, ila Mungu ameweka kitu, na ndio maana wanagombana na wewe. Hujiulize swali, kwa nini wasigombane na watu wengine? Kwa nini wewe? Umeshapata jibu la kwa nini yako ni kipawa chako.